Tunaweza kuiwekaje hii? Pengine labda ndugu lawama ama tuiteje? Mimi ninazungumza kuhusiana na malalamiko ambayo ameyatoa mchezaji Paul Pogba ambaye anakipiga kwa sasa katika klabu ya Juventus katika taifa la Italia. Ripoti zinasema kwamba mchezaji huyu yeye ameamua kufikisha taarifa zake polisi juu ya uwepo wa kutapeliwa na ndugu yake kabisa wa damu ambaye ametajwa kwa jina la Mathias Pogba pamoja na rafiki yake wa utotoni. Imeelezwa kwamba moto umekolea zaidi hasa pale ambapo Pogba alipoamua kumtimua nyumbani kwake rafiki yake huyo wa utotoni ambaye alimuondosha nyumbani kwake kutokana na kumtuhumu kwamba aliiba kiasi cha fedha cha pound 200,000 katika kadi zake za benki, yani kadi za Pogba. Kile ambacho kiko nyuma zaidi na kimeendelea kuzungumzwa kuhusiana na sakata la Paul Pogba pamoja na kaka yake Mathias Pogba ni kwamba inasemekana Mathias Pogba pamoja na rafiki wa utotoni wa Paul wanamlalamikia kuwa hawasaidii kwa chochote, kitu ambacho Pogba anakipinga wazi wazi na amesema kuwa mara zote amekuwa akiwasaidia. Inasemekana kuwa wakati wapo katika jiji la Paris walimchukua Paul Pogba na kwenda naye katika sehemu na kisha wakamlazimisha awape kiasi cha pound milioni 13 mbele ya watu wawili waliokuwa na silaha. Na hiyo walikuwa wakidai kwamba walikuwa wakimlinda mara zote bila ya yeye kujua, jambo ambalo pia Pogba mwenyewe likamshangaza sana. Hivi lini mimi ninalindwa na hawa watu, mbona siwaoni, mbona siwajui? Mathias Pogba ambaye ni kaka wa Paul Pogba ambaye ndio yuko nyuma ya yote hayo matukio ya utapeli kwa ndugu yake huyo, imeelezwa kuwa aliwahi kurekodi video na kusema kuwa yuko tayari kuiambia dunia nzima na kila mtu afahamu kuhusiana na Pogba ambaye watu wengi wanamuona ni kama star, huku yeye akisema kwamba Pogba aliwahi kuwatuma waende kwa mganga ili wakamroge Kylian Mbappe. Kuna mengi ambayo yameendelea kuzungumzwa kuhusiana na sakata la Paul Pogba ambaye yeye ameripoti kwamba kuna watu wanataka kumtapeli akiwemo kaka yake huyo Mathias Pogba. Uchunguzi tayari umekwisha kuanza kuhusiana na utapeli ambao Pogba amekuwa akiulalamikia kwamba unapangwa tena na watu ambao wanamfahamu kabisa, yote kwa yote wakitaka kufaidi naye kile ambacho yeye amekuwa akikihangaikia na kukipata katika vilabu tofauti tofauti ambavyo amekuwa akivitumikia. Wewe binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Paul Pogba ambaye yeye anakumbana na mkasa wa ndugu zake na marafiki zake wakimlaumu kwamba hawasaidii, wakati yeye anasema kwamba anawasaidia, na tena mmojawapo huyo wa marafiki akawa amemwibia kiasi cha hizo fedha pound 200,000 ambazo nimekueleza hapo mwanzo. Wewe ungechukua hatua gani? Ungeendelea pengine kuwabeba tu ama ungewatimlia mbali wote, sasa kila mmoja akaendelea na maisha yake? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.